Yaqulu Allahu azza wa jalla kullu Amali ibni adama lahu illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bihi wasawmu junna fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab wa in imru'un shatamahu aw qatalahu falyaqul inni sa'im walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la khulufu fami as-sa'im atyabu 'inda Allahi min rihi al-misk lis-sa'imi farhatani yafrahuhuma farhatun idha aftara fariha wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi. Rawahu al-khamsa au khamsa tushawataja. Hadithi yenyewe ni Allah anasema amali zote azitendazo mwanadamu ni zake, lahu nasibun fihi, zote. Unaweza ukapata fungu kwa amali unazozifanya. Sisi tunaweza tukakuona kwa swala yako, sema masha Allah, jamaa na swali huyo, zile sifa pia ukazipata kwa sababu tumeona. Ukatoa, wallahi jamaa mkarimu kweli kweli, hatujawahi kuona mtu mkarimu kama yeye. Tukakuona jamaa anasoma vizuri huyu jamaa huyu, yani ibada nyingi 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 unaweza hapa duniani watu wakaziona na ukapata sifa na ukapata kutoka kwa watu, illa siyam, isipokuwa funga. Hapa inawezekana kuna watu ahlul a'dhar, watu wa udhuru, wale wamekuja kwenye darsa kusikiliza, lakini ukiwatizama hivi huwezi kujua kwamba hawakufunga. Mtu ana ulcers, mtu hawezi, ana sukari, mtu mzima hawezi njaa, au mtu ana vitu kama hivi, mtu anaruhusiwa, analisha fidia, au hata maksudi hawezi kuukosa wali wake, mpunga wake, anakula tu, lakini darsa anakuja, anapenda dini, lakini kufunga kwake ni mtihani. Akiingia chooni anapiga matama matama matatu matatu, inawezekana. Lakini akitoka mbele ya watu, yeye ndo wa kwanza kulialia, leo najua kali hili imekuwa kali, au wewe huioni? Kumbe yeye ameshashiba. Hakuna mtu atakujua. Hiyo ni siri anayejua Allah peke yake. Na ndio maana akasema asiyamu li wa ana ajzi bi, funga ni yangu na mimi ndio mlipaji wake. Wewe funga utakapofunga, katika kufunga kwako ujue malipo yako ameyachukua mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiyo saumu hakuna mtu yoyote ameiingilia, hakuna anayejua wala kuilipa isipokuwa Allah. Na ukija ukilipwa na Allah, malipo yake yatakuwa makubwa, kwa sababu mkubwa hatoi kilichokuwa kidogo. Mshairi mmoja anasema innal adhaima kufuha aludhamau, hakika mambo makubwa wenyewe ni wale wakubwa. Ukishakuwa wakubwa wametawala mambo makubwa na wamedhamini, basi siku zote tarajia makubwa. Sio huwa wanasema kesho atumwi mtoto, si unasikia? Tunaingia wenyewe ile shughuli tunaifanya, mambo makubwa makubwa, kwa sababu kukiwa na shughuli kubwa watu wake ni wakubwa, na saumu ni shughuli kubwa na mlipaji ni mkubwa, na ni nani mkubwa kuliko Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo anasema hiyo funga ni yangu na mimi ndio mlipaji mwenyewe. Kisha akasema as-saumu junna, saumu ni kinga, kinga ya kila kitu, kinga ya maradhi, kinga ya maasi, kinga ya dhambi, kinga ya moto. Nenda utakakokwenda, lakini saumu inakuwa ni kinga. Hata Mtume alipokuwa anawaambia vijana, aliwaambia ya maashara shabab man istataa minkum albaa falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisiyami fa innahu lahu wijaa ay wiqaya. Enyi vijana, anayeweza kumiliki mke na aoe. Kama hawezi mtu, hana nguvu za kuoa, hana pesa, hana mahari, akienda kugonga anaambia milioni 5, akienda kwa huko anaambia kwa uchache milioni 2, na yeye mwenyewe mfukoni ana 300,000. Basi Mtume anamwambia hivi, kama hawezi kumiliki, bado hajafikia, lakini bado ni shababa, anamtaka mke, basi afunge.
Funga. Vijana wengi hili suala la kufunga huwa hawalipendi, lakini ikiwa unataka kumaintain ujana wako, usikae ukapiga masturbation. Mmesikia kuna wengine wanakutikana kwenye choo huko wamedondoka, wameanguka kwa kujifanyia vitu kama hivyo. Mimi nakutahadharisha kitu kimoja. Ulama walikuwa wakisema ihfadh maniyaka fa innahu mukhu saqaika wa nuru ainaik. Israfu ya kuyatoa haya maji kwa njia hizo unazozitumia itakuja kukukost siku za mbele, itakuja kukuumiza sana, kama ilivyowaumiza vijana wengi leo. Vijana wengi siku hizi, kila pahali ninapokaa mimi katika baraza yoyote, ukizungumza suala la mtu kuwa na mke wake, nguvu za kiume zimekwisha, zimemalizika. Na ukijana ukimtizama na miaka 30, 25, yani ndio yuko katika zahratu shabab, watu hawajafika miaka 40 wanaagizia dawa sijui kutoka Kongo, sijui kutoka Malaysia, zinasikia zinaletwa makontena kwa makontena. Na hii mili yetu inakuwa, ukishakuwa umeshaizoesha dawa basi imekwisha. Sasa siku hizo dawa zikisha, na huku itakuwa ndoa imekwisha. Waombeni dua wa Kongo bado wawepo tu, waendelee kuwepo. Vijana wamecheka kwa sababu ndo mambo yao, tutafanya nini sasa? Lakini nasaha lazima tutoe. Maji ya manii yanapotolewa kwa nguvu, kutumia nguvu bila ile njia zake za kawaida, zinaleta madhara makubwa, na inafika pahali nguvu zinapotea. Kwa ajili hiyo basi, ikiwa unataka kuhifadhi shahawa uzikate, basi fanya kitu kimoja, funga Alhamisi na Jumatatu na siku nyeupe 13, 14, 15. Hizi saumu za kila wakati wakati hizi zinakukinga. Alafu fanya mazoezi. Wengi tunacheza mpira, nenda kacheze mpira, beba athqal, vitu vizito, kwenda jari, unajiweka katika, kwa sababu fitna ni nyingi leo. Hakuna pahala utakapotia uso wako bila kukosa fitna. Katika tawasulu lijtimai hizo ndio kabisa. Na mimi nataka kutoa wito kupitia katika mimbari hii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kata kabisa mawasiliano na viumbe, usiingie kwenye TikTok. Ingia kama sasa hivi tuna darsa, sasa hivi darsa zetu wanarusha live, hata huku kwenye tuk-tuk kwenye TikTok tupo huko. Usije ukaniona kwenye TikTok utasema hata wewe. Kuna mmoja ananiambia, Shekhe, umekosea njia huku. Mmoja ananiambia hivyo, yani nimekosea njia huku kwenye TikTok, huku siko huku, usije. Hatuji huko kwa ajili ya kutafuta yaliyokuwepo huko, lakini kule pia tunataka kutumia katika, kwa sababu hivi vyombo vya habari ni vizuri, lakini tunavi misuse, tunavitumia sivyo. Ukishakuwa kitu nakitumia sivyo, ni kama kisu, unaweza ukakatia mbatata ukatengeneza urojo, unaweza pia ukamkaba nacho mtu. Lakini je, kazi yake ni kukabia watu? Kazi yake uchinje kuku, sio mchinje mtu. Uchinje mbuzi, ukate kitunguu na tomata, uandae kachumbari na salad nzuri, sio uibe kwa uwe unatumia. Hivi vyote vitu hivi ambavyo leo vimekuwa ni msiba mzito kwa vijana katika mwezi wa Ramadhani, tuepukane navyo, na sio mwezi wa Ramadhani tu, vitumie kwa dharura, kwa haja. Funga macho yako katika lile ambalo sio zuri. Pita kiraman, pita kiraman. Ile aya inasemaje wa ibadu rahman kule mwisho, walladhina idha marru billaghwi marru kiraman, na wale ambao wakipita pahala palipokuwa na upuzi wanauona, Lakini kuna kuona na kutazama. Kwa hiyo ukiona wewe usitizame, sawa? Ukiona usifanye, kwa sababu Mtume alimwambia Sayyidina Ali, ya Ali la tutbi'i an-nazarata an-nazara fa inna al-ula laka wathaniya alayka. Ali, usifuatishe baada ya mtizamo mtizamo mwingine, yaani ukiona usitizame, ndio maana yake. Ukiona usitizame, kwa sababu jicho la kwanza huandikiwi dhambi, lakini la pili ndilo unaloandikiwa. Yaani ukiona huandikiwi dhambi, lakini ukitizama unaanza kuandikiwa. Maanake ile kutizama sasa unakusanya nguvu za kutaka kuangalia murtafaati wal munkhafadhati, palipoingia, palipobonyea, paliponyanyuka, ile sasa unaanza kupeleka habari kwenye moyo wako, hapo unaanza kuhesabiwa nini? Dhambi. Lakini unaweza ukatizama ili ukaona, na uwezi ukatembea umefunga macho. Ukisikia ya ayuha alladhi, anasema ghuddu kulli almu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini wafumbe macho yao. Haina maana kwamba utembee huku umefumba macho, utakula mzinga barabarani. Maana yake usitizame. Ukiangalia, ukiona usitizame, na ukisikia usisikilize. Unawezekana ukaenda pahala watu wanazungumza mabaya ukasikia, lakini usisikilize. Tafuta njia nyingine ya kukata yale mazungumzo, au nyanyuka katafute sehemu nyingine palipokuwa pazuri, hususan katika huu wakati wa kwamba wewe umefunga. Wasaumu junna, saumu ni kinga. Fa idha kana yaumu saumi ahadikum, ikiwa ni siku ya saumu ya mmoja wenu, fala yarfuth, yani la yaqulu kalaman fahishan, asiseme maneno machafu. Ukiwa umefunga usiseme maneno machafu. Wala yaskhab, wala usinyanyue sauti kwa kelele, kwa kuzozana na watu. Wa in imruun shatamahu, kama kuna mtu atamtukana, au qatalahu, au hata akimpiga huyo aliyefunga, falyaqul, aseme hivi, inni mruun saim, mimi ni mtu niliyefunga. Kisha akamaliza Mtume, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye ameimiliki mikononi mwake roho ya Mtume Muhammad.